Mgombea urais wa chama tawala cha South West Africa People's Organisation SWAPO, Netumbo Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 ameshinda kiti cha urais nchini Namibia kwa kupata asilimia 57.31 za kura na kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini humo tangu uhuru wa taifa hilo wa mwaka 1990. Tume ya uchaguzi ya Namibia ECN imesema Netumbo Nandi-Ndaitwah anafuatiwa katika nafasi ya pili na mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha Patriots for Change IPC Panduleni Itula aliyepata asilimia 25.5 ya kura zote. Nandi-Ndaitwah alihudumu kama makamu wa rais wa Namibia, cheo alichopata tangu mwaka 2022. Lakini kabla ya hapo alikuwa akishikilia nyadhifa mbalimbali za uongozi ikiwa ni pamoja na kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2012. Namibia ina utajiri mkubwa wa madini ya urani na almasi, ila wachambuzi wanasema ni watu wachache katika idadi ya watu milioni 3 raia wa nchi hiyo walionufaika na utajiri huo katika masuala ya kimiundombinu na fursa za ajira. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe.